Mabinti wadogo wadogo wanakupenda sana. Babu, babu, naona.
Ile ni asili tangu ya vizazi vyetu. Mara nyingi wajukuu wanapenda kucheza na babu. Kwa hiyo sio ilikuwa tu hakuna hizi social media. Lakini sisi zamani pia naenda chini ya mwembe kusikiza hadithi kwa babu. Maana wanakusanywa pale chini ya mwembe, sisi pia tulikuwa tunakwenda tunapewa hadithi. Maana kwa hiyo sasa hivi imekuwa inaonekana sasa watu wanaona huyu naye anacheza cheza na vijidemu tu. Mimi saa ingine hata nasahau nilicheza na nani mpaka babu wakumbuka tulikuja tu Mwanza sijui unaona iko hivyo yani. Yeah.
Watu wanasema kwamba labda pengine wajukuu, babu, wajukuu. Watu wanakuambia sasa hivi mababu wanapenda watoto 2000.
Sasa Mtume Muhammad pia sikawa mtoto wa miaka 6 ya wazazi. Si ndio tulivyoambiwa? Bi Aisha si alikuwa na miaka 6. Sasa
Kwa hiyo hata babu Kisauji akiwa na mtoto 2000 sawa.
tena hao ndo wanachangamsha damu. Sasa gari bovu lavutwa na gari bovu. Unaona wapi? Vijana tafuteni hela, mjenge maisha, mtakuja kula raha tu. Hivyo vitu haviishi. Kila siku warembo wanazaliwa, lakini kikubwa ni kujijengea misingi ya kwamba utakuja kuishi vipi. Usitafute hela, tengeneza mazingira hela ikutafute. Diamond Platnumz anatafuta hela? Hatafuti. Yeye katengeneza mirija. Oya, bana Marekani unatakiwa kwa dola 18,000 20 ya tiketi ya ndege kila kitu. Kwa sababu katengeneza mirija ya hela ije. Sio sasa anatafuta hela, imepotea hela. Hela haitafuti. Hela inatengenezewa mirija iflow. Yeah.
Babu una mke?
Sina.
Hauna. Lakini watoto wapo.
Na watoto 10.
Watoto 10. Wote wako nao nyumbani.
Na wangekuwa pengine si karibu 10 na ngapi. Lakini wengine mama zao walikataa kwenda DNA nikaachana nao.
Lakini wapo mama.
Wapo. Wapo.
Ngoja leo kuvuta hata mmoja, bwana ndio tuishi mke wangu.
Nimeshaishi sana na mke. Mimi nimekaa na mke miaka mingi sana. Lakini hivi vitu sio mimi ndo wa kwanza kutalakiana. Tangu mitume huko wanatalakiana, au sio? Kwa hiyo
Na hujafikiria tena kuoa?
niliwahi kufikiria nikamweka mtu ndani hicho alichonitenda nikasema mimi labda niolewe mimi.
Au kitoto cha 2000.
We.
Ukasema wapi?
Nikasema sasa basi hapa.
Juzi tumeona kijana wako. Watu wakahamaki kidogo kwamba Babu Kisauji ana kijana ambaye anafuata nyayo zake, yani nyendo zake vile vile ni mwanamuziki naye pia. Watu mwa surprise bwana. Wanakupa hongera sana.
Okay. Yeah, tena yule wala sio wa kwanza kuzaliwa, yule ni watatu katika 10 ya.
Yule watatu.
Afu bahati watoto wangu wote wanaimba.
Wote.
Yeah.
Wa kiume na wa kike wapo.
Wao mchanganyiko. Yeah. Kwa hiyo yule ana bendi yake, kuna mwingine sasa hivi naimba naye, naye karibu atakuwa na bendi yake, wa kwanza ana bendi yake.
Kwa hiyo mmoja akishafikia hatua fulani
Naambia ondoka bwana. Sasa kipaji kimeshakuwa, kwa nini tutumike sote? Unaona? Siku niko free nitakuja kutembelea kwenye bendi yako. Wewe uko free njoo. Lakini haiwezekani rasilimali zikae sehemu moja afu zitumike kama tutalipwa 500 tutalipwa, kumbe wewe ungeweza kulipwa 400 na mimi 400 si zimeshakuwa 800.
utajiri una
Sasa tukaa 500 500 Naambia. Yeah.
familia ya muziki ya Babu Kisauji.
Kwa sababu mzee Kisauji mwenyewe alikuwa ni mwanamuziki pia.
Baba mwenyewe hapa kwa kweli.
Baba yetu sisi Kisauji ya.
Mzee Kisauji.
Alikuwa na bendi yake zamani, watu hawaijui, yuko bendi ya tarabu inaitwa The Young Novelty Tanga huko. Kulikuwa na bendi mbili tu, Shababil Watan ilikuwa inaitwa nafikiri kama hivyo, na ile The Young Novelty ya. Ndio zilipozaliwa Black Star na Lucky Star za kina Bishakila marehemu. Ndio hivyo.
Kwa hii familia ya Kisauji ni familia ya muziki kuanzia mababu, mababa mpaka wanaofuatia, mpaka watoto.
Yeah.
Na wajukuu wapo nao wanaolisi.
Hey. Wakija hapo Sawasawa Bei Jumapili, ai ai ai, wanaziimba nyimbo kama wametunga wao. Yeah.
Bwana, swali moja mwisho nikuulize Babu Kisauji. Kuna mtiririko wa wasanii kubadilisha dini. Wengine wanaenda Ukristo, wengine wanaenda Uislamu. Tumeona juzi Gigy Money. Bana vipi bwana? Umeona Gigy Money kabadilisha dini bwana, kaolewa.
Mimi ndo maana ninakuwa mtata kidogo. Unajua, ona wewe waweza kunibadilisha mimi nisiwe Mbondei au Mwarabu?
Hapana, haiwezekani.
Mbona dini waweza? Basi atakayeweza kunibadilisha au kukubadilisha wewe kabila, basi mimi nitafuata anachokitaka.
Atafuata anachokitaka.
Nitafuata.
Sio umekuja hapa labda subhanallah, rudi kwa Mola. Unataka nikufuate? A. Ukiweza kumbadilisha binadamu kabila, nitafuata unachokitaka. Kwa mwache mtu uhuru wake aamue wapi anaona panamfaa. Kuna watu wanaishi hawana dini, lakini si wanaishi. Na dini ziko karibu 4000. Sasa kwa nini tubishane hivi vitu? Hatuna kazi za kufanya? Kwa nini mbili tu? Ukipata jibu hilo kwa nini mbili Afrika ndo zina moto, utapata jibu. Na alafu chunguza, yani wanaobishana wengi maskini. Sisi matajiri hatubishani kuhusu dini. Umeelewa? Au watu wanaoanguka anguka kwenye majumba ya ibada, wewe tajiri mbona haanguki?
Wanaokuwa maskini.
Mpiga kinanda mbona haanguki?
Au mpiga anguka.
Kamerameni.
Wanaoanguka ni wale
Wale wametengenezwa.
wametengea.
Sio wagonjwa wale. Wagonjwa wamo, lakini wale wanaoanguka wametengenezwa. Mimi 90 na ngapi ile ndo naanzisha bendi mwanzo mwanzo Tanga 91 92.
Kumbe ulianzia Tanga.
Yule dada yule alikuwa, kuna mchungaji mmoja alikuja pale, alikuwa alifunga sound Usagara Sekondari pale, ukiwa Pongwe unasikia speaker zinapandishwa na remote hivi. Basi yule dada ndo alianza kunitoa taka za masikio mimi. Ananiambia utaona kitatokea hiki, tutafanya hivi. Kuna wapambe mule, kuna mtu wa kupandishwa kwa zamu. Umeelewa eh? Kwa hiyo kuna wengine wanatiwa sehemu huko, hata mitandaoni sinaonyeshwa, wanafundishwa. Ukishakuwa wewe unapinda pinda hivi, watengenezwa. Umeona eh?
Ukifika pale unaidi hivi umepona.
Unashikwa cha kwako. Jirani yangu nyumba ya pili hapo alishakuja kufuatwa kisa na matege amekaa hivi, akawa wewe tutakuvisha kanzu afu huwezi aya bwana kila mtu aishi maisha yake.
Neno moja la mwisho mzee la kuzungumza na vijana au wale wote ambao wanakuchukulia tofauti wanapokuona mitandaoni.
Mimi sina maneno ya mwisho. Maneno ya mwisho ni upendo.
Na unaamini katika upendo. Unaamini upendo una nguvu kuliko hata hizi dini ambazo zipo?
Kabisa sana. Dini hazina nguvu kama upendo, maana dini zenyewe zatakiwa ziwe na upendo.
Na upendo. Kama hakuna upendo basi hakuna dini.
Hakuna dini, hakuna.
Kwa hiyo tunatakiwa watu tuwe na upendo kwa.
Basi mimi naambia ziacheni nyuma ya kichogo kwanza, hebu nyosheni upendo uone dini zitakuja zenyewe. Ndani ya dini kuna mafunzo, lakini sisi tunatishana. Kwa nini tutishane?
Kwa hiyo unaamini kwa
Kama kweli, ngoja, kama kweli dini ina nguvu, si uniache mimi niogope mwenyewe? Kwa nini uje unifokee? Utafoka kwa jina kwa Mungu ataka kufokewa. Tajiri asikia, asante Mungu kwa siku ya leo. Peke yake kimya kimya nyumbani kwake au kwa ofisini, kwa baraka zako. Ina maana yupo, lakini anataka unyenyekevu. Mungu hataki kuogopewa, ataka kupendwa.
na hataki kufokewa.
Hata wamfokea nini bana? Kwa herini, bye. Hello.
Shukrani mzee.